Ukienda kwa Mungu ukamwambia naomba msaada, nisaidie, nitoe kwenye teso langu, nitoe kwenye teso langu, Mungu analolifanya niwaambie, hakutoi tu, anakuletea wewe mbinu. Watu wengi tunafunga siku 40 tutoke kwenye teso, alafu hatutoki. Ukirudi kuku unashangaa umefunga tena, kesho kutwa unashangaa uko pale pale. Si kila mbinu moja itakusaidia katika kukutoa kwenye teso lako. Na maana yake ndio maana nasema tafuta, lazima tuwe na mbinu nyingi. Ziko mbinu nyingi sana, ziko nyingi. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 18 na 20. Kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 18 na 20. Sikiliza, Mungu anatufundisha kitu cha ajabu sana. Anasema hivi: nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Angalia, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, au kwa lugha nzuri wanapitia maisha ya mateso. Katika maisha ya mateso yalikuwa sio moja na tena sio mtu mmoja. Anasema akawaponya shida zao, aseme shida yao. Mimi ni mwalimu, natamani tutanue ubongo wa kufikiria. Anasema akawaponya, aseme akamponya. Maana yake anazungumzia wingi. Watu wengi wanaingia kwenye shida zao. Huyu anakuwa na shida, yule anakuwa na shida, yule anakuwa na shida. Na hizi shida hazifanani, ni shida tofauti tofauti. Huyu alikuwa na shida ya kuumwa, huyu alikuwa na shida ya chakula, hawezi kula. Yaani amebanwa kiasi ambacho hata chakula hawezi kula. Kuna mateso mengine unaweza kukutana nayo, unaiona mauti kabisa hii hapa. Nakwambia, kama sio magonjwa, inawezekana namna ya kufikiria. Unafikiri mpaka pumzi unaona kama kuna moto, manake kifo kiko jirani kutokana na teso. Ni kwenye ndoa huko, usifanye mchezo. Inawezekana ni watoto uliowazaa, inawezekana ni wazazi wamekuvuruga, acha kabisa. Fanyaje ukiingia kwenye teso? Biblia inasema hulituma neno lake huwaponya. Anakuletea maarifa, kwa lugha nzuri anakupa neno, kwa lugha nzuri anakupa mbinu. Analiletea kitu tunasema anakuletea mbinu. Kwa nini tunakwama muda mrefu tumekaa kwenye teso letu? Ni kwa sababu hatujui kwamba ili Mungu atutoe kwenye mateso yetu anafanya nini. Anachofanya Mungu, anakuletea kitu kinaitwa mbinu. Sasa bahati mbaya hatujui. Katika hilo ukilifanyia kazi, ndipo utashangaa hilo teso moja litakuwa jepesi. Pili, utaanza kujua ni mlango upi nifanye.